Nikitizama, unajua aina ya sajili tunazozifanya sisi inajionyesha wazi kabisa kwamba bado hatujawa vizuri katika swala zima la kiuongozi. Tunasumbuliwa na uongozi. Administration kwenye upande wa mpira wetu Tanzania ni tatizo. Tuna viongozi wengi ambao sio watu wa mpira. Kwa hiyo hata namna ya jinsi ambavyo wanatakiwa kutengeneza timu zao kuelekea kwenye michuano mikubwa bado mpaka leo hawajajua. Na ndio maana unaona kwenye dirisha kama hili mtu analazimisha kwenda kupata wachezaji wenye ubora. Sio rahisi. Dirisha dogo huwezi kupata wachezaji wenye ubora. Wachezaji wote wenye ubora wana mikataba na timu zao. Na ukitaka kuwapata lazima usubiri ligi ziishe, uende ukavunja mikataba yao. Kwa hiyo hawana namna, na vilabu vyao ukivitizama wanaona vina matatizo kuna baadhi ya sehemu sehemu, na wao wanafosi kutaka kufikia matarajio ya washabiki wao. Kwa hiyo wanajikuta kwamba wanakwenda kuchukua wachezaji ambao ni free agent kama wanajaribu. Na mimi naweza nikasema wanacheza kamari. Yaani bado ni sajili za kujaribu. Ukitizama vilabu kama Al Ahly, sijui Mamelodi Sundowns na vilabu vingine vya kaskazini, kiukweli viko mbali sana na sisi na tunavyofanya mambo yetu kwenye kuelekea kushindana nao. Yaani hata tukisema ikifika mahala timu zetu tunaposhindwa kucompete na wale, hatutaki kuzilaumu. Timu zetu bado kwenye swala zima la kiuongozi tuna shida. Kama unavyoona Simba wamechukua wachezaji wawili ambao ni free agent. Dar es Salaam Young Africa wamechukua mchezaji mmoja ambaye ni striker ambaye ni free agent. At least wao wanaweza nikasema kwamba timu yao iko katika muhimili mzuri. Ukitizama nyuma, katikati, viungo, mbele wako vizuri. Wanaweza bado wakacheza bila kumtegemea striker. Wanajaribu. Sio mbaya, naweza nikasema kwa upande wao hata kama striker atashindwa kuja kukopa, inaweza ikawa rahisi wao kutengeneza timu yao na ikafanya vizuri. Shida ipo kwa Simba. Simba wamesajili wachezaji wawili na wameruhusu wachezaji wawili waliokuwepo. Na waliowaruhusu kuingia wengine wao ukiangalia na miezi miwili, mitatu, minne hawajacheza. Ndio kitu ambacho naweza nikakwambia, unaweza ukatazama aina ya viongozi walionao kwenye mpira wetu ni viongozi ambao bado kimpira uelewa wa kutosha hawana. Na sidhani
Dirisha dogo la usajili mara nyingi hutumika kwa ajili ya kuongezea nguvu kidogo, kubusti kwenye vikosi au kwenye kikosi chochote kile, iwe Simba, Yanga, timu yoyote ile inatumia dirisha dogo kwa ajili ya kuongeza nguvu. Je, kwa kile ambacho kinafanya na klabu zetu, dirisha dogo inaenda kutafuta mtu ambaye hayupo field, mtu ambaye alikuwa hana timu, ni sahihi?
Sio tu dirisha dogo linatumika kwenda kuongezea mapungufu ya vilabu. Vilabu vingi serious vikubwa huwa havifanyi usajili dirisha dogo. Hii iwe jaribu kuchunguza. Yaani wanasajili pale panapolazimika sana. Aidha wanataka kufukia pengo, labda wana majeruhi, ndio unaweza ukaona wakafanya usajili. Lakini huwezi ukatumia dirisha dogo kutaka kuimarisha timu yako. Huo ni uongo. Sio Afrika, hata Ulaya jaribu kuangalia vilabu vingi vikubwa havifanyi usajili dirisha dogo. Ni vilabu vyetu vya Tanzania ndio vinafanya usajili dirisha dogo. Na hiyo inatokana na kwamba madirisha makubwa huwa wanayatumia kufanya masiala badala ya kufanya usajili. Wanachukua wachezaji wengi wa kujaribu. Matokeo yake ndani ya miezi miwili mitatu mpaka kufikia ile kwenda dirisha dogo, wachezaji wale uhalisia wao unakuwa umeshaonekana kwa wanachama na washabiki wao kwamba uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo wanalazimika kwenda dirisha dogo kutaka kujaribu kuimarisha timu yao, kitu ambacho sio kweli. Huwezi ukaimarisha timu yako kupitia dirisha dogo. Mchezaji mzuri mwenye kiwango bora hapatikani sokoni dirisha dogo. Yaani hiyo ni uhalisia duniani kote. Lakini kwa sababu viongozi wetu bado wanafanya masiala katika mlengo mzima kutengeneza timu zetu, ndio maana madirisha madogo karibuni yote wanataka kwenda kuimarisha timu, kitu ambacho hakiwezekani.
Na pengine kama vilabu vyetu vya Simba na Yanga ambavyo ndio vilabu vikubwa nchini, endapo vikibadilika na kuanza hata kwenye dirisha dogo au kubwa kuchukua wachezaji ambao bado wana mikataba, wanaenda kuvunja mikataba, pengine wanaweza kabusi na kuweza kubiti na vilabu vikubwa ambavyo vinafanya vizuri barani Afrika.
Yaani tu mimi nikikwambia kiukweli kabisa, sio kwamba dirisha dogo uruhusiwi kusajili. Unaweza ukamchukua mchezaji wa future, labda naweza nikasema unatumia ile fursa ya dirisha kuwa limefunguliwa na mchezaji mlikuwa mna mipango naye muda mrefu, mnaweza mkamchukua, lakini sio mtegemee kumchukua mchezaji dirisha dogo ambaye anaweza kaja kuwapa ubora nyinyi wa kufanya mkompetete. Kwa hiyo bado mimi nikitizama naona tuna nafasi ndogo sana kiukweli ya kuja kutengeneza timu zetu hizi zikafikia kwenye ubora. Yaani unaona kabisa kwamba bado tupo katika yale mazingira ya kuweza kubahatisha. Na hata hao wachezaji unaowachukua, mimi naamini bado wanakuwa ni wachezaji wa bei rahisi na wao wanajitafuta. Yaani wakati sisi tunajitafuta na wale wachezaji wanajitafuta kupitia sisi. Matokeo yake bado tuko kwenye kubahatisha tu, huo ndio kweli.
Kinachopelekea pengine vilabu hivi kutegemea wachezaji ambao wapo free ni kitu gani?
Kinachopelekea timu zetu kama nilivyokuambia hapo awali, kinachopelekea timu zetu kuchukua wachezaji ambao ni free agent ni uwezo duni wa kuwa na uwezo wa kuvunja mikataba ya wachezaji walio bora kutoka kwenye timu zao. Uwezo huo bado hatujaufikia. Wachezaji wengi wazuri tunaowapata, wengi wanakuwa ni free agent. Na wachezaji ambao kama nilivyokuambia awali wanakuwa ni wenye kujitafuta. Ukiangalia historia, Clatous Chota Chama alikuja kama free agent.
Lakini alivyofika bahati nzuri kwake ikawa ni tobo, akaonesha kiwango na ikawa historia, si ndivyo? Stephen Aziz Ki kaja Dar es Salaam Young Africa akiwa free agent baada ya kumaliza mkataba wake na ASEC Mimosas, akawa mkataba umefikia mwisho, Dar es Salaam Young Africa kaenda kumpata, kaonesha ubora wake. Hata ukina Mayele na kadhalika, wengine wote walikuwa free agent, ni wachezaji ambao walikuwa hawana mikataba. Kwa hiyo inakuonesha wazi timu zetu uwezo wa kubageni kupata wachezaji wenye ubora kwenye soko la wachezaji, uwezo huo hawana. Yaani tukubaliane tukatae, katika ukanda wetu huu ukitizama bado Mazembe walikuwa na uwezo huo, sisi hatujafikia uwezo huo. Hatuna. Kwa hiyo matokeo ya nini tunachokifanya kwenye soko la usajili ni matokeo ya timu zetu kuwa bado zina bajeti ndogo za usajili. Huwezi kuwa na bajeti ya bilioni 1 2 ukasema unaweza ukapata wachezaji kwenye soko la wachezaji wenye ubora.